Yes, mimi naitwa AJ and Jose. Kazi yangu ni kuhakikisha unapata updates mbalimbali ambazo zinaendelea kila siku, zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii na kwenye hii dunia ambayo sisi tunaishi. Sasa leo Diamond Platnumz kupitia kituo cha Wasafi FM alikuwepo pale kwa ajili ya kuweza kufanya interview, kuweza kujibia ni kwa namna gani ambavyo wale watu 500 au zile familia 500 ambazo zitakwenda kupata msaada wa kulipiwa kodi miezi mitatu zitaweza kupata hiyo kodi. Umeona bwana. Kwa hivyo leo kulikuwa unatolewa utaratibu ni kwa namna gani hizo kodi zitawafikia walengwa, na unaambiwa bwana ni karibu Tanzania nzima itaweza kupata huo msaada wa hizo kodi za miezi mitatu. Umeona bwana. Sasa moja ya maswali makubwa sana ambayo aliulizwa Diamond Platnumz kuhusu umiliki wa nyumba ambazo anazimiliki hapa mjini, na inaonekana kwamba watu wanasema kwamba Diamond Platnumz hana nyumba, lakini swali hilo likaweza kujibiwa na Mkubwa Fella kwamba jamaa ana nyumba 11, wao wanasema vibanda 11 unaambiwa. Lakini pia Diamond Platnumz amezidi kuzungumza kwamba hadi ana hoteli sasa hivi ambayo amenunua ambayo ina wiki moja tu tangu aweze kuinunua. Ni hoteli ambayo ina vyumba zaidi ya 30, na hoteli hiyo Diamond Platnumz amekiri wazi kwamba yuko tayari kuweza kuitumia kama karantini kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hivyo kama serikali itakubali kuweza itahitaji kuweza kuitumia hoteli hiyo kama hospitali labda ili watu waweze kuhifadhiwa, yeye yuko tayari. Moja ya vitu vikubwa sana ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuviongea katika siku ya leo, ambapo hata watangazaji walionekana kufurahishwa na kitendo hicho na kuona kwamba Diamond Platnumz anazitaka tu baraka kiharaka haraka, kwa sababu huko ametoka kuzungumza kwamba anatoa kodi za miezi mitatu mitatu kwa familia 500, afu huku tena anakuja kusema kwamba karantini, hoteli yake anaigeuza kuwa karantini, hoteli ambayo yeye anasema kwamba sasa hivi anahitaji kama kuitengeneza au kuiboresha iweze kufikia hadi nyota 5 na vitu kama hivyo. Lakini sasa ameamua kwamba hoteli hiyo kama itawezekana, basi serikali iweze kuitumia kama karantini, kitu ambacho kimeonekana kuwa ni kikubwa sana na wameweza kukiunga mkono kwa karibu zaidi. Wanaona maoni gani kwenye hili la Diamond Platnumz kuweza kutumia hoteli yake kama karantini? Ni kubwa sana hii, mimi naona. Niandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Una maoni gani kwenye hili? Kisha like, share na watu wengine waweze kuipata hii. Lakini kitu cha msingi zaidi, usisahau kusubscribe kwenye hii YouTube channel yetu. Gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ambayo unatakiwa kwa mbele kukutana na notification na kwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Mimi naitwa AJ and Josie.